Word says that your word can never come to you, then it writes to you void.
Neno lako linasema kwamba halitakuja bure na kurudia bure,
But every time your word comes to us,
na kila wakati neno lako linapotujia
it has to accomplish the purpose to which you have ordained.
lazima ikaishe kazi ambayo umeiadhimisha.
I know today you are speaking to the heart of somebody here.
Najua leo unaongelesha moyo ya mmoja hapa,
You're meeting the needs of their hearts.
unakutana na matarajio ya moyo yao.
Thank you because today you are doing something again in their lives.
Asante kwa sababu leo unatenda kitu tena kwa maisha yao.
Thank you because destinies are shifted.
Asante kwa sababu hatima zinatengenezwa sasa.
And thank you because your people are built up in you.
Asante kwa sababu watu wako wanajengeka ndani yako,
Burdens and yokes are removed.
mizigo na mnara zinaondolewa.
People that had heavy hearts, their hearts are lightened.
Watu ambao walikuwa na mioyo mizito sasa zinawekwa huru sasa hivi.
Sicknesses are healed.
Magonjwa yanapona,
Lives are restored.
maisha yanarudishwa.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Receive all the glory and receive all the honor.
Pokea utukufu wote na pokea heshima zote.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Just before I bring the word, let me also just emphasize on some 1-2 announcements that were made here.
Kabla sijaleta neno, wacha nisisitizie matangazo ambayo yalitangazwa hapa.
We have been told that we are having an official fellowship at Kambi Lebas. Tumeambiwa hivyo.
Tumeambiwa kwamba tutakuwa na mkutano ambayo imeadhimishwa sasa Tarehe 1.
Umesema itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 1, si ndio?
Yes.
Date 1 from saa ngapi?
Kuanzia saa 8.
From saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi sote tarehe 1 mwezi wa 7.
Haleluya. 1 7. Ha? Mwezi wa sita.
Mwezi wa 6.
Mwezi wa sita.
Good. Sisi sote tarehe 1 mwezi wa Tarehe 1 mwezi wa Tunaelekea wapi?
1 6. 6. Kambi Leba.
Bwana Yesu asifiwe. Na ni kuanzia saa ngapi?
Saa 8.
Kwa hivyo wewe ambaye utakosa itakuwa ni wewe peke yako, si ndio? So nobody will want to miss that.
Yule hakuna mwenye anataka kukosa.
Nobody will want to miss that.
Hakuna mwenye anataka kukosa hiyo.
I can guarantee you that it's going to be on another level.
Nataka niwahakikishie kwamba inakuwa kwa kiwango kingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because I personally will be there.
Kwa sababu mimi mwenyewe nitakuwa pale.
I'll be present.
Mimi mwenyewe nitakuwa pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana praise the living God.
Kwa hivyo I don't expect anybody to miss.
Kwa hivyo sitarajii kama kuna mtu ambaye atakosa.
Do everything possible to be there.
Fanya kila kitu ambayo unaweza kufanya ukafike pale.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are also having with us the Healing Festival.
Pia
Healing Festival.
tuko na mkutano ya uponyaji.
Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
What is a festival?
Festival ni nini? Sherehe.
Uh-huh.
Sherehe.
So we have our healing festival here next month.
Kwa hivyo tunaye sherehe yetu, tunaye sherehe yetu hapa mwezi ujayo.
Sherehe ya uponyaji.
Sherehe ya uponyaji.
Tutakuwa tunakuja kusherehekea uponyaji.
Tutakuja, we will come to celebrate healing.
Are we together? Praise the Lord.
Je, tuko pamoja?
We'll be coming here to say, so bring the sick, bring the oppressed,
Kwa hivyo leta ambao wamefungwa, leta na wagonjwa, walete wote.
bring them. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm daring you to bring even somebody on the wheelchair.
Leo walete mpaka viwete. Nina madea mlete.
But do we still serve the God of the Bible?
Je, tunamwabudu Mungu wa Biblia?
You know, some of you are looking like me, it's like I'm inventing my own things. Do we still serve the God of the Bible?
Je, tunamtumikia Mungu wa Biblia bado?
What happened when Peter was preaching?
Nini ambacho kilifanyika wakati Paulo alikuwa anahubiri? Petero alikuwa anahubiri.
What happened when Paul was preaching?
Ni nini kilifanyika wakati Paulo alikuwa anahubiri?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are having the healing festival with us here from the dates that have been announced here.
Kwa hivyo tunayo sherehe ya uponyaji kwa kutokana na matarehe ambayo
We have the flyer that we made, but I think it is already being in circulation. So we circulate it the more so that everyone can have it. Then also we will print the handbills.
tuko na kijikaratasi ambayo kimeshachapishwa ambacho kimedhihirisha hiyo mkutano.
We will also bring the handbills so that we can share with our neighbors and our friends.
Tutaleta pia hiyo handbill hiyo umesema hiyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay, so we are preparing for that. Eh?
Kwa hivyo tunajiandaa kwa hiyo, sawa?
We are preparing for that.
Tunajiandaa kwa hiyo.
So as we prepare, we prepare. As we pray,
Kwa hivyo tunapojiandaa, tunajiandaa pia tukiwa tunaomba,
we also avail resources in time.
na pia tunaleta ya resources kwa wakati, rasilimali kwa wakati.
Rasilimali. Praise the Lord. All the way from Kitui, we will be having here Brother Mark Buddha.
Kutoka Kitui tutakuwa na ndugu anaitwa ndugu Mark Movie.
He's a man of prayer.
Huyo ni ndugu wa maombi, ni ndugu wa maombi.
He's a man of prayer. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So he will be leading us through the prayer charge. We will begin our prayer charge right on Monday.
Kwa hivyo atakuwa anatuongoza kwa ile eneo ya maombi. Tutaanza kuomba Jumatatu.
So you know what you do with your phone, you charge it.
Unajua kile ambacho unafanya na simu yako kama imeisha moto, unaongeza moto.
When the battery goes low, you charge.
Kama moto kimepungua, unaongeza moto.
So that is what is going to happen. You will have here a prayer charge from Monday. So from Monday, you just close your work in the evening, you come here, you get charged in. Yeah, you get charged in the place of prayer.
Kuanzia Jumatatu sasa unakuwa unakuja hapa, unatoka kazini, unakuja hapa, unakuja kucharge, unakuja kujiongeza moto, unakuja kujitia mori, yaani kuongeza mori yani.
Praise the Lord. And I know by Thursday, the man of God, Pastor Kevin, all the way from Voi, will be here also.
Bwana Yesu asifiwe. Na najua Thursday atakuwa amefika, Alhamisi atakuwa amefika
Praise the Lord. All the way from Voi, the man of God, Pastor Kevin, will be here with us.
kutoka kule Voi. Mtumishi ndugu Kevin pia atakuwa na sisi hapa.
Glory to God.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. What an exciting festival.
Hii ni sherehe ambayo itashika moto kwelikweli,
What an exciting festival.
ni sherehe ya furaha kwelikweli.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. Glory to God. So we are really expecting.
Kwa hivyo tunatarajia,
We are expecting. Do you know the meaning of expecting?
Unajua maana ya kutarajia?
You hear women saying that I'm expecting, I'm expectant.
Unatarajia.
So you know what it means. Eh?
Unasikia wanawake wakisema kwamba ninatarajia, unatarajia, yani unaelewa.
She is expectant. It means there is something that is going to come forth.
Yaani inamaanisha kwamba kuna kitu anatarajia ambayo inaenda kukuja, yani kuna kitu kinakuja, kuna kitu kinakuja, kwa hivyo unatarajia.
There is something that is going to come forth. So I am expectant. So now as a church, we are expectant.
Kwa hivyo sasa hivi kama kanisa tunatarajia, tunatarajia.
We are expectant. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Go and announce it to your neighbor. Tell everybody that, oh, we are expectant. There is something.
Kwa hivyo enda ukamtangazie jirani yako, enda ukamwambie kwamba tunatarajia kakitu kanakuja, kuna kakitu kanakuja.
There is something. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. Wow. So shall we go to the Word of God
Kwa hivyo tunaweza enda kwa neno la Mungu
in the next few minutes that we have?
kwa dakika chache ambayo tunayo.
I want us to look at the book of Esther.
Nataka tuone kitabu ya Esther.
I want us to look at the book of Esther.
Nataka tuone kitabu ya Esther.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
And today we will look at something beautiful.
Na sasa leo tunatazama kitu kingine kizuri hapa hivi.
God works when he seems silent.
Mungu anatenda kazi wakati kunaonekana kumetulia.
God works when he seems silent.
Mungu anatenda kazi wakati anaonekana amenyamaza.
Yeah, God works when he seems silent.
Mungu anatenda kazi wakati anaonekana amenyamaza.
Through the book of Esther,
Katika kitabu ya Esther,
when you look at the entire book of Esther,
unapoangalia kitabu yote ya Esther, utakuja kugundua
you will discover that the name God is not mentioned anywhere.
kwamba hakuna jina Mungu kimetajwa mahala popote.
The name God is not mentioned anywhere.
Jina Mungu halijatajwa mahala popote.
In the entire book of Esther,
Katika kitabu yote ya Esther
you will discover that there is nowhere you will see the name God.
utagundua hakuna mahala imeandikwa Mungu,
It is not directly mentioned.
haijatajwa kwa uhakika,
But God's hand is seen through the story.
lakini mkono wa Mungu inaonekana katika hiyo historia.
God's hand is seen through the story.
Mkono wa Mungu inaonekana katika hiyo historia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Katika hiyo story.
Katika hiyo story.
Praise the Lord.
Haleluya.
Esther points us to God's providence.
Esther anatuelekeza kwa providence ya Mungu.
Praise the Lord. Ama upeanaji wa Mungu.
Haleluya. Anatuelekeza kwa upeanaji ya Mungu.
He points us to God's deliverance.
Anatuelekeza kwa ukombozi wa Mungu.
He points us to God's grace.
Anatuelekeza kwa neema ya Mungu.
And also, he points us ultimately to Jesus Christ.
Na pia anatuongoza kwa Kristo mwenyewe.
So you may not see the name God appearing,
Kwa hiyo hautaona jina Mungu kikionekana,
but when you look at the story very well,
lakini ukiangalia hiyo story kabisa,
you see the hand of God through provision.
utaona mkono wa Mungu kupitia kwa kutoa kwake.
You see the hand of God through deliverance.
Utaona mkono wa Mungu kupitia ukombozi.
You see the hand of God through grace.
Utaona mkono wa Mungu kupitia neema.
And you see the entire picture of Jesus Christ.
Na pia utaona sura kamili ya Yesu Kristo.
So it seems like God is not talking verbally.
Na pia kwa inaonekana kwamba Mungu haongei kwa maneno.
It seems like you don't see God talking verbally.
Inaonekana kama kana kwamba Mungu haongei.
You don't see God talking directly.
Hauoni kama Mungu anaongea kabisa.
So you have to search through to see God in it.
Kwa hivyo lazima udadavue na utafute ili uone Mungu akiongea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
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 And that is why there are some of us, even you think that God is silent concerning your situation.
Na ndio maana pia wengine wetu wanakumbuka kwamba wanafikiria kwamba Mungu amenyamaza kulingana na hali yako.
They think like God is not hearing me.
Unafikiria kwamba Mungu ni kana kwamba hanisikii.
You think like God is so late for me.
Unafikiria kana kwamba Mungu amechelewa kwangu mimi.
So if you look at the story of Esther very well,
Kwa hivyo ukitazama story ya Esther vyema,
you will discover that in the silence of God
utakuja kugundua kwamba Mungu wakati amenyamaza,
is when he is also speaking.
hapo ndipo anaongea kwa uhakika.
He also speaking.
Hapo ndipo anaongea.
And he's working out things.
Na pia anafanya kazi.
He's working out things.
Anafanya kazi.
Even when God is not visibly speaking,
Hata wakati Mungu haongei kwa uhakika,
he is actively working behind the scenes.
anafanya kazi nyuma ya pazia.
When God is not actively speaking,
Wakati Mungu haongei kwa ukamili,
he is working behind the scenes.
anafanya kazi nyuma ya pazia.
Oh, I wish somebody would understand what I've just said.
Hadi natumaini mtu angeweza kuelewa hiki kitu ambacho nakisema.
That God is working behind the scenes.
Kwamba Mungu anafanya kazi nyuma ya pazia.
So you may not see it clearly as you want to see.
Kwa hiyo hautaiona kwa uhakika jinsi unavyotaka kuiona.
But when you look well, you look very well, you discover that God is working behind the scenes.
Lakini ukiona vyema, ukitazama vyema, utakuja kugundua kwamba Mungu anafanya kazi nyuma ya pazia.
God is working behind the scenes.
Mungu anafanya kazi nyuma ya pazia.
The book of Esther chapter number 2 and verse number 17.
Kitabu ya Esther 2 na mstari wa 17.
Esther chapter number 2 and verse number 17.
Esther 2 na mstari wa 17.
The Bible says, the king loved Esther more than all the women,
Biblia inasema, na mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote,
and she won grace and favor in his sight more than all the virgins.
naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote.
So that this he set the royal crown on her head and made her queen instead of Vashti.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Vashti was the queen at that time.
Vashti alikuwa mfalme, alikuwa malkia wakati ule.
When you begin from chapter number 1,
Unapoanza kwa mstari wa kwanza, Biblia inasema,
the Bible says, now in the days of Ahasuerus,
na sasa wakati wa Ahasuerus,
the Ahasuerus who reigned from India to Ethiopia over 127 provinces.
naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi juu ya majimbo 127.
So he reigned from Ethiopia to where? To India.
Kwa hivyo
127 provinces. This was somebody so big.
alitawala majimbo 127. Huyu ni mtu ambaye alikuwa mkuu zaidi.
This was a very big man.
Huyu alikuwa mtu ambaye alikuwa mkuu zaidi.
He was a very big man. Ahasuerus was so big.
Alikuwa mtu mkubwa kabisa.
He was a great king.
Alikuwa mfalme mkubwa kabisa.
And when you read that story,
Na unaposoma hiyo story, Biblia inasema kwamba huyu mtu
the Bible says that this man, he had so much
alikuwa na mali mengi zaidi
that There will come a time he will just call people to feast for 180 days. He will call his leaders to just enjoy.
Kwamba kungefika wakati ambaye angeita tu viongozi wake wakuja wapige sherehe kwa muda ya siku 180.
180 days, they just come and enjoy.
Siku 180 kama wanapiga tu sherehe.
I think it was after every 3 years.
Nafikiria ilikuwa baada ya kila miaka 3.
At the end of 3 years, you just come for 180 days, you just enjoy yourselves.
Baada ya kila miaka 3 mnakuja tu kwa siku 180 mnakuja tu kupiga sherehe.
So Ahasuerus was very rich.
Kwa hivyo huyu Ahasuerus alikuwa na mali mengi zaidi.
He was so rich.
Alikuwa tajiri kabisa.
And he had a queen by the name Vashti.
Na akawa na malkia ambaye anaitwa Vashti.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A queen by the name Vashti.
Malkia kwa jina anaitwa Vashti.
So the Bible tells us in that story
Kwa hivyo Biblia inatuambia katika hiyo story
that at the end of 7 days, when the king had taken wine and he was at the peak of joy,
kwamba baada ya siku 7, baada ya mfalme kukunywa divai, akawa sasa ako juu, ako haire.
divai, Praise the Lord. At the end of 7 days, when he was so hyper.
Baada ya siku 7, wakati sasa alikuwa kule juu, ako haire sasa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Na ni kama kuna watu wanajua hiyo maneno hapo, mbona mnacheka sana?
Mnaelewa hiyo maneno?
Eh? Okay. Glory to God.
Haleluya, utukufu kwa Mungu.
So when the king was high at the end of 7 days,
Kwa hivyo baada ya siku 7, kama mfalme ameshakunywa mali yake divai,
he will now want to showcase her queen to the entire nation.
akawa sasa anataka kuonyesha mfalme wake, malkia wake sasa mbele ya mataifa.
She would want to showcase her queen.
Anataka kuonyesha malkia sasa mbele ya mataifa sasa.
The way she was so beautiful,
Jinsi malkia alikuwa ni mrembo, jinsi alikuwa anavutia,
the way she was so attractive, the way there was nobody else, the only fish in the lake of
jinsi malkia alikuwa ni samaki moja katika Lake Victoria yake.
the only maragwe in my entire village.
Samaki, yaani maragwe moja kwa githeri yote.
Is it still like that ama maneno yamebadilika ama maharagwe yamekuwa mingi? Eh?
Mchanganyo, mchanganyo.
Praise the Lord. Hallelujah. That was Vashti.
Huyu alikuwa Vashti. Vashti alikuwa maragwe moja kwa githeri ya mfalme. Hatari sana.
So the king will call Vashti and she will want to showcase her.
Kwa hiyo mfalme angeweza kumwita Vashti na akataka kumwonyesha mbele ya mataifa.
But what happened to this day
Lakini nini ilifanyika siku hii?
is that when Vashti was called before the king,
Ni kwamba wakati Vashti alikuwa na mfalme, wakati alipoitwa mbele ya mfalme akakataa, akakataa.
when she was called before the king, she refused. She refused. And do you know what it means when the queen refuses to come before the entire nation, when they have known, they have been prepared that now the queen, there comes the queen. Everybody is waiting.
Je, mnajua nini kinamaanisha wakati malkia ameitwa mbele ya mataifa na kila mtu amekuwa tayari kuona malkia, alafu malkia anakataa kuja?
You know what it means?
Je, mnajua inamaanisha nini kweli?
It was so terrible for the king.
Hiyo ilikuwa kitu ya aibu sana kwa mfalme.
The king,
Mfalme
he was made like somebody who had no say.
alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mfalme, amefanywa kama mtu
So he was angry.
ambaye ni tajika. Kwa hivyo akakasirika.
So he was angry.
Kwa hivyo alikasirika.
When he was contemplating about the matter,
Wakati alikuwa anafikiria hilo jambo,
his advisors came to him
watu wake ambao walikuwa wanampea ushauri wakakuja kwake, wakamwambia mfalme,
and they told him, "King, what Vashti has done is so terrible.
hii kitu ambacho Vashti amefanya ni kitu kibaya kabisa.
The queen has done a terrible, terrible thing.
Malkia amefanya kitu kibaya kabisa.
Because going by what she has done, if the women of the entire empire learn from her, they will not respect their husbands.
Kwa hivyo kulingana na kile kitu ambacho Vashti amefanya, kikisikika kule nje, wanawake hawatatii wanaume wao.
All the women in the empire, they will not respect their husbands."
Wanawake wote katika ufalme huu hawatasikia wanawake wao, wanaume wao.
So they advised the king and they told him,
Kwa hivyo wakampa mfalme ushauri na wakamwambia,
Look for another queen.
Tafuta malkia mwingine, huyu mfukuze na mtafute mwingine.
Send her away and look for another one. And so it pleased the king.
Na mfalme akafurahia, mfalme akafurahia,
It pleased the king. And he called his eunuchs, watowashi wake.
akaita watu wa, akaita
The eunuchs, they are watowashi.
watu wasi, watu wasi, hiyo vile amesema.
Praise the Lord. So he told them that they should go and look for another, they should begin the process of looking for another queen.
Akawaambia waende wakatafute malkia mwingine sasa.
They go and begin the process
Enda mkaanza hatua ya kutafuta malkia mwingine,
so that they can bring another queen on board.
ili sasa walete malkia mwingine sasa kwa
And now the process began.
na sasa hatua ikaanza, hatua ikaanza.
The process began. And the Bible tells us when the beautiful virgins were being presented so that they could go through the training and the time before they are presented before the king.
Na Biblia inasema wakati mabikira warembo walipoletwa sasa mbele ya mfalme,
Yeah. So it was time for them to be prepared first.
kwa hivyo ilikuwa wakati wao ili waandaliwe kwanza.
So the Bible tells us there was a Jew called Mordecai.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba kulikuwa na Myahudi alikuwa anaitwa Mordekai.
He was bringing up a girl by the name Esther.
Yeye naye akaleta wake ambao mwanamwali alikuwa anaitwa
He was natural, he was bringing up, alikuwa anamlea.
alikuwa analea mwanamwali alikuwa anaitwa Esther.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And now,
Na sasa
Esther was an orphan.
Esther alikuwa yatima, hakuwa na mzazi yoyote.
She didn't have any parent. So Mordecai was just helping her.
Kwa hivyo Mordekai alikuwa anamsaidia tu, alikuwa anamlea tu.
He was just nurturing her. And when that opportunity came, he also presented Esther.
Na wakati fursa hiyo ilifika, naye pia akaleta Esther, akaleta Esther.
He presented Esther. And Esther went through the process as the rest of the virgins.
Na Esther akapitia hatua kama wale mabikira wengine, akapitia hatua kama wale mabikira wengine.
She went through the process. And the Bible tells us the day came for the virgins to be brought before the king so that now the king could choose from amongst them.
Na Biblia ikatuambia, Biblia inasema sasa siku ikafika ambayo mfalme sasa anataka kuchagua malkia katikati ya mabikira, kutoka kwa katikati ya mabikira.
From among them. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That when he saw Esther,
Sasa wakati alioa na Esther,
Esther found favor with him.
Esther akapata kibali kutoka kwake.
Okay, look at now Esther chapter number 2 and verse number 17.
Esther 2:17,
The Bible says, the king loved Esther more than all the women.
Biblia inasema mfalme alimpenda Esther kuliko wanawake wote.
The king loved Esther more than all the women.
Mfalme alimpenda Esther kuliko wanawake wote.
Why do you think the king loved Esther more than all the women?
Kwa nini unafikiria mfalme alimpenda Esther kuliko wanawake wote?
It is not because of beauty.
Si kwa sababu ya urembo,
Because Esther was as beautiful as the rest of the women.
kwa sababu Esther alikuwa mrembo kama wale warembo wengine.
Esther was just as beautiful as the rest of the women.
Esther pia alikuwa mrembo kama wale wanadada wengine.
So Esther was not the most beautiful as you may think.
Kwa hivyo Esther sio au kukuwa mrembo zaidi kuliko wale wengine jinsi unavyofikiria.
Because it is said,
Kwa hivyo inasemekana, kwa sababu inasemekana
the beautiful ones are not yet born.
warembo hawajazaliwa.
Eh?
Inasemekana warembo bado hawajazaliwa. Hapana. Hapana, hapana.
Praise the Lord.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
You know, some of us, we have not seen even what we call beauty. We are still seeing some women around here, and you are becoming confused. You have not even seen what beauty is.
Kwa sababu wengi wetu hawajaona warembo. Ati mnaonanga tu wanawake wengine hapa mnachanganyikiwa. Bado warembo bado. Bado.
Praise the Lord. You know, I had the testimony of a certain man of God. He was saying, hey, I used to think I've seen beauty until I went to somewhere. He said he began from Ethiopia. He was like, hey, is my eyes seeing well?
Nilikuwa nasikia ushuhuda ya mtumishi fulani, alikuwa anasema ati alikuwa anafikiria ameshaona warembo. Mpaka wakati alipofika Ethiopia, akashtuka akasema, kumbe kuna wengine kuliko nimewaona huku.
And he went to South Africa. He was, hey, things are getting hotter.
Na akafika South Africa, akafika South Africa, akasikia akapata kama mambo imekuwa imechemka kweli kweli sasa.
The more he was continuing until he came back and he said, the beautiful ones are not yet born.
Warembo.
So let me just stick with my wife.
Alienda kule akatembea zaidi, akaona warembo, akasema, akarudi huku kwao, akasema, "Kumbe warembo ni kama bado hajazaliwa, wacha nirudi kwa hii bibi yangu."
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Okay, you just get confused with what you are seeing around.
Wewe changanyikiwa tu na unaona hapa. Changanyikiwa tu.
So Esther is not that she was the most beautiful of all.
Kwa hivyo Esther
No.
si kwamba alikuwa mrembo kuliko wote, hapana.
That is not the case.
Hiyo sio kesi hapa.
Look at this. The Bible says, and she won grace and favor in his sight.
Sikia hii hapa. Biblia inasema na akapata kibali na neema mbele ya mfalme.
She won what? Grace and favor
Alipata nini? Neema na kibali
before the king.
kutoka kwa mfalme.
Did you understand this?
Je, umesikia hiyo kweli wewe?
It was not because of her beauty.
Haikuwa kwa sababu ya urembo wake.
It was not because of her beauty.
Haikuwa kwa sababu ya urembo wake.
She won grace and favor
Alipata kibali na neema
because there were other ladies that were more beautiful than her.
kwa sababu kulikuwa na wanawake wengine ambao walikuwa warembo kumliko,
But she was chosen because of grace and favor.
lakini aliteuliwa kwa sababu ya neema na kibali.
Oh, listen to me, somebody.
Nataka unisikize mtu,
We were not saved because of our own good works.
hatukupata kuokolewa kwa sababu ya kazi yetu nzuri.
It was by the grace of God.
Ilikuwa ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ilikuwa ni kwa sababu ya kibali ya Mungu.
It was by the favor of God. By the standard of what each one of us has done, we deserve hell.
Kwa kiwango ya kila mtu ambayo, kwa kila kitu ambayo kila mtu amefanya, tulikuwa tunahitaji kwenda jehanamu.
We were told our righteousness is like filthy rags before God.
Tumeambiwa kwamba haki yetu ni kama matambara chafu mbele ya Mungu.
There is nothing we can do to gain the salvation that we needed.
Hakuna kitu ambacho tunaweza fanya ili tukapate wokovu ambaye tulikuwa tunahitaji.
That is why salvation is by grace through faith.
Na ndio maana wokovu ni kwa neema na imani, ni kwa neema kupitia imani.
It is by grace through faith. We are what we are today by the grace of God.
Sisi ni sisi kwa sababu ya neema ya Mungu.
We are where we are here today because of the grace of God.
Tuko mahala tuko hapa leo kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
It is by the grace of God. We won grace and favor.
Na tulipokea neema na kibali,
We have won grace and favor.
tumepokea neema na kibali.
Listen to what the Bible says.
Sikiliza kwenye Biblia inasema,
The king loved Esther more than all the women,
mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote,
and she won grace and favor in his sight more than all the virgins,
naye akapata neema na kibali machoni pake mfalme kuliko mabikira wote.
so that he set the royal crown on her head and made her queen instead of Vashti.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia baada ya Vashti.
A royal crown was put on her head.
Taji ya kifalme kiliwekwa kichwani pake,
And that is how Esther became the queen of the land.
na hivyo ndivyo Esther akawa malkia.
You know what it means to be a queen?
Je, unajua kwa nini nini inamaanisha kukuwa malkia?
Shatabara. Do you know what it means to be the king?
Je, unajua nini inamaanisha kukuwa mfalme? Mfalme.
You know what it means to be the king?
Unajua nini inamaanisha kuwa mfalme?
Do you know what it means to be the queen?
Unajua nini inamaanisha kuwa malkia?
That is why the Bible says that God has made us kings and priests.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu ametufanya kuwa wafalme na makuhani.
He has made us kings.
Ametufanya kuwa wafalme.
It means we have the royal crown.
Inamaanisha tunayo taji ya kifalme.
Okay, look at Esther chapter number 4 and verse 14.
Aya, tazama Esther 4:14.
Esther chapter number 4 and verse 14.
Esther 4:14.
When you continue with this story,
Unapoendelea na hii story,
the Bible tells us
Biblia inatuambia
that there came a time that now the king
kwamba ilifika wakati sasa mfalme
appointed somebody called Naaman into a very high position. Haman.
akamteua mtu alikuwa anaitwa Haman katika ofisi kubwa sana.
A very high position.
Kwa ofisi kubwa sana.
He was a very influential man.
Alikuwa mtu ambaye alikuwa ana nguvu sana.
He was a very influential man.
Alikuwa ni mtu ambaye ako na ushawishi mkubwa sana.
He's a man who will decide what he wants other people to do, and they will do in the entire empire.
Ni mtu ambaye alikuwa angeweza kutaka kitu kifanyike yeye na kingefanyika katika ufalme wote.
The entire empire will do what Haman has said.
Ufalme wote ingeweza kufanya kile kitu ambayo Haman amesema ifanywe.
So Haman, when he came into power,
Kwa hivyo Hamani alipokuja katika ufalme
he decided that he wants people to worship him.
akasema sasa anataka watu wamwabudu,
And he convinced the king to pass a law
na akamshawishi mfalme ili apitishe sheria
that everybody must bow before Haman.
kwamba kila mtu lazima ainame mbele ya Hamani.
So when Haman is passing, you must bow.
Kwa hivyo Hamani akipita lazima uiname.
But the Bible tells us there is this man called Mordecai,
Lakini Biblia inatueleza kwamba kuna huyu mtu alikuwa anaitwa Mordekai,
the one that had brought Esther into being the queen.
huyu ambaye alimleta Esther au mfalme malkia.
He was sitting outside the king's gate.
Alikuwa anakaa katika geti ya mfalme kule nje, katika malango ya mfalme kule nje.
Outside the king's gate. And every time Haman will come out of the palace,
Na kila wakati Hamani alipokuwa anatoka nje ya ufalme, nje ya pale,
out of the palace, every other person will bow to Haman.
kila mtu angeweza kumwinamia Hamani, kila mtu angeweza kuinamia Hamani.
Every other person will bow. But Mordecai refused.
Lakini Mordekai akajikausha, alikataa.
Mordecai refused.
Mordekai alikataa, hakuwahi muinamia Hamani.
He never bowed to Haman. So Haman became so furious.
Kwa hivyo Hamani akakasirika, akakasirika,
He became so furious. And he said, this Mordecai must know who I am.
akasema hii Mordekai hii lazima nitambue hii.
This Mordecai must know who I am.
Hii Mordekai lazima anijue mimi ni nani.
And he said, not only him, but the entire people of his race.
Na akasema sasa sio yeye peke yake, basi watu wote wa kabila yake.
And the Bible tells us that he came with a plot.
Na Biblia inasema na akakuja na mikakati, akakuja na njama, akachora njama
He came with a plot, Jama. He came with a plot. After he had spoken to his family,
baada ya kuongelesha familia yake,
he came with a plot, and they decided that he is going to convince the king to write a law that will eliminate Mordecai together with the entire Jews,
akachora njama na familia yake, na akakuja kusema kwamba atamshawishi mfalme watengeneze sheria ili
so that they can kill the entire race of the Jews.
waweze kuua kabila yote ya Kiyahudi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Beginning from Mordecai.
Kuanzia Mordekai, yeye ndio kiongozi wa kuuawa.
What Haman didn't know
Kila ambacho Hamani hakujua
is that Esther was also a Jew.
ni kwamba Esther pia alikuwa Myahudi.
He was a Jew.
Yeye pia alikuwa Myahudi.
And when Mordecai had taken her there, he told her, don't ever reveal your race.
Na wakati Mordekai alimpeleka pale, akamwambia usiwahi dhihirisha wewe ni wa kabila gani.
Don't ever let them know.
Usiwahi wafanye wakajua wewe ni wa kabila gani.
And so Haman went to the king.
Kwa hiyo Hamani akaenda kwa mfalme, akaambia mfalme
And he told the king that there are some type of people here in your empire.
kwamba kuna makabila ya watu ambayo, kuna aina ya watu wako kwa hii mfalme yako
They worship some other god.
wanaabudu miungu mingine,
They don't worship you, the king.
hawakuabudu wewe mfalme, wako na miungu mingine.
They have some other god. So we have to come with a law
Kwa hiyo lazima tuwe na sheria, sheria ambayo itahakikisha
that will ensure that anyone that is not bowing down to me or to you must be eliminated.
kwamba mtu yeyote ambayo aniinamii mimi ama wewe lazima auawe.
And it pleased the king.
Na mfalme akafurahi na sheria ikapitwa.
And the law was passed. And so what was awaiting the Jews was the entire annihilation of the Jewish race.
Na sasa kile kitu ambacho kilikuwa kinangojea Wayahudi ilikuwa ni wao wote wapate kuuawa, wote wauawe, walikuwa wote wauawe.
All of them, they were to be eliminated. And Mordecai wrote to Esther.
Na Mordekai akamwandikia Esther barua, akamwandikia Esther barua, akamwambia Esther, wewe uko katika ufalme.
He wrote to Esther. And he told Esther, you are at the palace. Have you heard of this plot?
Je, umesikia hii njama?
Have you heard of this plot?
Je, umesikia hii njama?
Have you heard of it?
Umesikia hii njama kweli?
So look at what Mordecai wrote to Esther.
Kwa hivyo sikiliza kile ambacho Mordekai alimwandikia Esther.
That is chapter number 4 of Esther
Hii ni Esther 4
and verse number 13. Look at this.
na kuanzia mstari wa 13.
Look at verse number 13.
Tazama mstari wa 13.
For if you keep silent at this time, relief and deliverance will rise from the Jews from another place. That is verse number 14.
Kwa maana
Oh, let's begin from verse number 13. Then Mordecai told them to reply to Esther, do not think to yourself that in the king's palace you will escape any more than all the other Jews.
naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote.
Don't think that you will be saved you alone.
Usifikirie kwamba wewe nawe utaokoka wewe mwenyewe, hata nawe pia ni Myahudi.
You are also a Jew. And look at verse number 14.
Na tazama mstari wa 14,
For if you keep silent at this time,
kwa maana nawe ukinyamaza kabisa wakati huu,
relief and deliverance will rise from the Jews from another place.
ndipo kutawatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine,
But you and your father's house will perish.
ili wewe utaangamia pamoja na malango wote wa baba yako.
And who knows whether you have not come to the kingdom for such a time as this?
Walakini nani ajuaye kama wewe haukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu?
Listen to me.
Nisikilize.
Look at the book of Romans chapter number 8 and verse 28.
Soma, tutazame Warumi 8:28.
Romans chapter number 8 and verse number 28.
Warumi 8:28.
Romans chapter number 8 and verse number 28.
Warumi 8:28.
This is what the Bible says.
Hili ndio jambo ambalo Biblia inasema.
And we know that for those who love God, all things work together for good.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao,
For those who are called according to his purpose.
katika wale kuwapitia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Listen to me.
Nisikilize.
Mordecai reminded Esther
Mordekai alimkumbusha Esther kwamba kama umenyamaza
that if you are silent, do not think that God will not have a way.
usifikirie kwamba Mungu hatakuwa na njia nyingine, na ukinyamaza hata wewe nawe utakufa.
And if you are silent, even you will be eliminated. But he reminded her,
Lakini akamkumbusha,
don't you think,
je, usifikirie?
huwezi ukafikiria?
Je, huwezi ukafikiria?
Just try to think.
Hebu fikiria.
Do you know there is a purpose to which God brought you into the palace?
Je, unajua sababu? Kuna sababu ambayo ilimfanya Mungu akulete katika ufalme.
Because God already saw ahead of time.
Kwa sababu Mungu aliona kabla ya wakati na akajua kwamba muda unakuja,
And he knew that a time is coming, a man like Haman will rise to the highest position.
mtu kama Hamani atainuka kwa ofisi kubwa na atataka kuangamiza watu wake.
And he will want to kill his people. And so in the plan of God, he already prepared Esther.
Na katika mpango ya Mungu akawa amemwandaa Esther, akawa amemwandaa Esther na akamweka katika ufalme.
He already prepared Esther. And he put her in the palace. So Mordecai was telling her that remember, everything happens for a purpose.
Kwa hiyo Mordekai akawa anamkumbusha kwamba kumbuka, kila kitu kinatendeka kwa sababu, kila kitu kinatendeka kwa kusudi.
Everything happens for a purpose. And we know for those who love God, all things work together for good.
Na sisi tunajua kwa wale ambao wanampenda Mungu, kila kitu kinatendeka kwa uzuri.
Everything works together for good for those who are called according to his purpose.
Kila kitu kinatendeka kwa uzuri kwa wale ambao waliitwa kwa ajili ya kusudi yake.
So Esther rising into being the queen was in the purpose of God.
Kwa hivyo Esther kuinuka ili awe katika ufalme ilikuwa katika kusudi ya Mungu, ili wakati utakuja
Was in the purpose of God. So that a time will come that Esther will be the savior of the entire Jews.
kwamba Esther atakuwa mwokozi ya Wayahudi wote.
Praise the Lord.
Utukufu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Do you know what happened?
Je, unajua kile kilifanyika?
Esther, when she got that letter from Mordecai,
Esther wakati alipata hiyo barua kutoka kwa Mordekai,
she told herself, it is true indeed that God might have brought me here for a reason.
akajiambia, na ni kweli kwamba Mungu aliniweka hapa kwa sababu ya sababu.
God brought me here for a reason.
Aliniweka hapa kwa ajili ya kusudi.
I am not here by accident.
Si yuko hapa kwa ajali.
I am not here by accident.
Si yuko hapa kwa ajali.
You are not in RGC today by accident.
Hauyuko katika kanisa ya RGC kwa ajali.
You didn't come here today by accident.
Haukukuja hapa kwa ajali.
Somehow in the plan and purpose of God,
Kwa njia nyingine au nyingine, kwa kusudi ya Mungu alikuwa ametengeneza utakuwa hapa.
He designed that you be here. He designed that you be here.
Alikuwa ametengeneza utakuwa hapa.
So he wants you to open your eyes and see.
Kwa hivyo nataka ufungue macho na uone.
Open your eyes and see.
Fungua macho na uone.
Mordecai told Esther, if you remain silent, God will raise a savior in any other way.
Mordekai akamwambia Esther, ukibaki kimya, Mungu atamuinua mkombozi kwa njia nyingine.
So open your eyes and see.
Kwa hivyo fungua macho na uone.
There is a reason to why God brought you here today.
Kuna sababu ambayo ilimfanya Mungu akulete hapa.
There is a reason why God connected you with this ministry.
Kuna sababu ambayo Mungu ilimfanya Mungu akuunganishe na hii huduma.
So open your eyes and see beyond.
Kwa hiyo fungua macho na uone mbele, kaone mbele.
See beyond. Leave these small, small challenges.
Wachana na hizi
Tudogo tudogo.
tu changamoto tudogo tu, wachana na utu tu changamoto tudogo.
Leave these to small, small issues. They come and go.
Tunakuja tunaenda Tu changamoto tudogo tudogo tu.
To small, small matters. Don't magnify to small, small matters.
Usipanue tu changamoto tudogo tudogo tu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ati ho.
Imagine in the time of Esther,
Jaribu kutafakari wakati wa Esther, wakati wa Esther
in the time of Esther, the entire Jewish population was going to be killed.
Wayahudi wote walikuwa waende waangamie.
A very serious challenge.
Hiyo ilikuwa changamoto kubwa kabisa, ilikuwa changamoto kubwa kabisa.
A very serious challenge. But Mordecai told Esther,
Lakini Mordekai akamkumbusha Esther,
"Don't you know that God positioned you?
je, hujui kwamba Mungu alikuweka hapo?
God positioned you for a time like this because he knew a time will come
Mungu alikuweka hapo kwa sababu ya muda kama huu, kwa sababu alijua muda itakuja kama huu
that the Jews will need a savior."
ambayo Wayahudi watahitaji mkombozi au utukufu.
Oh, glory to God. So God positioned her
Kwa hivyo Mungu alimweka hapa pale,
the same way God has positioned you.
jinsi Mungu amekuweka hapa, amekuweka hapa kwa ajili ya utukufu wake kupitia Kristo Yesu.
He has positioned you for his greatness through Christ Jesus. He has positioned you through salvation.
Amekuweka hapa kupitia wokovu, amekuweka hapa kwa uzima wa milele, kwa uzima wa milele, ili usiweze kuangamizwa.
He has positioned you for eternal life. For eternal life. So that you don't get destroyed. And that is why the Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son."
Na ndio maana Biblia inasema Mungu alipenda sana ulimwengu akatupa mwanawe mpendwa,
The same way Esther was given.
jinsi Esther alipeanwa, ili Mungu akapenda sana ulimwengu akapeana mwanawe mpendwa, ili yeyote atakayeweza kumwamini hataweza kuangamia, bali na atakuwa na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. Listen to me.
Nataka unisikilize.
You need to realize that God has positioned you for great things.
Unafaa kugundua kwamba Mungu amekuweka kwa mambo makuu, kwa mambo makuu.
For great things. Don't get distracted.
Usipate kuwa kupotezwa, usipate kupotoshwa.
Don't get distracted. Distractions will come.
Changamoto.
Machangamoto zitakuja, machangamoto zitakuja, lakini usikubali kuchangamkiwa.
Distractions will come. But don't get distracted.
Ya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey.
And so Esther proclaimed a fast, a 3-day fast.
Na sasa Esther akatangaza kwamba watu waende wakaombe na akatangaza mfungo ya siku 3.
Akatangaza mfungo wa siku 3. Esther proclaimed a 3 days fast.
Esther akatangaza mfungo ya siku 3.
And the letter went to throughout the empire amongst the Jews that we are called on to fast and pray for 3 days.
Na barua ikaendea Wayahudi wote ambao walikuwa katika huo ufalme kwamba tunahitajika kuomba na kufunga kwa siku 3.
For 3 good days.
Kwa siku 3.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And that is what happened.
Na hicho ndio kitu ambacho kilifanyika.
And at the end of the fast,
Na baada ya mfungo, baada ya mfungo,
at the end of the fast, Esther went to the inside the court,
Esther akaenda
in the palace.
katika ufalme wa mfalme.
And you know that you are not supposed to appear before the king anyhow or anytime you want. There must be a specific reason. The king himself must want to see you.
Na je, unajua kwamba haufai kutokelezea tu mbele ya mfalme bila sababu? Mfalme mwenyewe lazima akuhitaji ndio uje. Si ati wewe unajipeleka.
Okay, can you just begin a journey now and you say you are going to State House?
Oh, wacha niwaulize. Wewe unaweza toka tu hapa ati umetoka hapa na hadi unaenda kwa State House.
Can you try that?
Unaenda kwa State House.
Upatana tu na wewe unatembea unasema nenda wapi? Nenda State House. Nenda tuone utuambie ulifika lini ukaingia saa ngapi.
Enda State House.
You can't even come just near. If you go that place, you won't even see anybody around.
Hauwezi karibia hata State House. Ukifika pale hata utaona mtu.
But because Esther was the queen, she had favor.
Lakini kwa sababu Esther alikuwa malkia, akawa na kibali.
So she went inside the court, and when the king saw her, he loved her. And he asked her, "Esther, what is it with you? What is up with you?
Akaenda kwa mfalme, na wakati mfalme alimuona akampenda na akamuuliza, Esther, nini mbaya? Unataka nini?
What is up?"
Nini mbaya?
And Esther told the king, "I have a plea.
Na Esther akamwambia mfalme, Anaye ombi.
I have a plea."
Ninaye ombi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I would want to prepare a festival for you, a dinner.
Ningependa kukutengenezea Karama, ningependa kutengenezea ile chakula ya
I'll plan to prepare a dinner for you.
Ningependa kutengenezea chakula ya supper, chakula ya dinner. Chajio.
Hallelujah.
Haleluya.
And he said that, and I will want to invite both you and Haman to come for the dinner.
Na ningependa kualika wewe pamoja na Hamani muje mkule.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And when the king told Haman, it pleased Haman so much.
Na wakati mfalme alimwambia Haman, Haman alifurahi.
It pleased him so much.
Haman alifurahi.
And he went home and he told his family that, do you know what?
Akaenda nyumbani akaambia familia, mnajua nini?
Do you know what?
Mnajua nini?
The Esther, the queen, has invited just me and the king for a dinner.
Malkia amenialika mimi na mfalme, sisi wawili tu. Twende tukule supper.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He was on
On fire, alikuwa on fire, alikuwa kwa moto, yani alifurahi.
He was full of joy.
Alikuwa amejawa na furaha.
Full of joy.
Alikuwa amejawa na furaha.
Imagine just me, Haman, and the king. Only.
Fikiria tu mimi Haman, mimi peke yangu.
I am a big man.
Mimi ni bazuu.
I'm a big man.
Mimi ni big man, mimi ni mtu mkubwa.
You know, Haman was that kind of person that when he passes, you have to know that he has passed.
Haman alikuwa yule mtu mkubwa ambaye akifika lazima ujue amepita. Anatembea akiwa
He was commanding a lot of power, influence, and authority over the empire.
alikuwa na ushawishi kubwa sana katika hiyo ufalme.
He was a very big man.
Alikuwa mtu mkubwa kabisa.
So it pleased Haman.
Kwa hivyo ikampendeza Haman.
And he went the first day for the dinner.
Na wakaenda siku ya kwanza kukula chajio.
And they enjoyed.
Na wakafurahi.
And they enjoyed.
Na wakafurahi.
And you see, the king asked Esther.
Na unaona, mfalme akamuuliza Esther.
That was before the dinner.
Hiyo ni kabla ya kwenda kukula pale.
Before she arranged for the dinner.
Kabla hawajafika kwenda kwa kula.
That whatever you'd want,
Kwamba chochote ambacho unataka,
you ask for me, even half of my kingdom, I will give it to you.
hata nusu ya ufalme wangu nitakupa.
And that is when Esther said, what I want, I want to invite you for a dinner, you and Haman. So it happened the first day.
Na hapo ndipo Esther akasema kila ambacho ninakitaka sasa hivi nataka niwaalike kwa chakula cha jio. Na hivyo ndio ilifanyika siku ya kwanza.
And the Bible tells us there is a day there was a plot to kill the king.
Na Biblia inakwambia kuna wakati ambayo mfalme alikuwa ameshawekwa mitego ya kuuawa.
And it is only Mordecai that had the plot.
Na Mordekai peke yake ndio alikuwa amejua hiyo siku.
And he wrote the letter to the king.
Na akamwandikia mfalme barua.
And he saved the life of the king.
Na akamuokoa mfalme.
So that night after the dinner,
Kwa hivyo hiyo siku baada ya kukula,
the king didn't sleep.
mfalme hakulala.
He asked for the books of remembrance to be brought to him.
Akauliza vitabu vya ukumbusho ziletwe mbele yake.
The books of remembrance to be brought to him.
Vitabu vya ukumbusho aletewe.
And when he looked at the books,
Na alipotazama hizi vitabu,
he came to this story
akakuja akapatana na hii story
that Mordecai saved my life by revealing a plot to kill me.
kwamba Mordekai aliokoa maisha yangu kwa kugundua njama ya kuniua.
And he called Haman,
Na akamwita Haman,
the big man.
huyu Bazuu, Haman Bazuu.
And he asked Haman,
Na akamuuliza Haman,
what should be done for the man to whom the king honors, whom the king would want to honor? What should it be done to such a man?
wewe unafikiria tunafanyia nini mtu ambaye mfalme anamheshimu? Tumfanyie nini huyu mtu?
Hey, Haman said, that one must be me. Oh.
Haman akasema, huyo ni mimi direct. Hiyo ni mimi.
That one, that one tick, it is me. Oh.
Hiyo ni mimi direct, ti kabisa.
There is no one else that the king can honor more than Haman. I know I am the right hand man of the king.
Hakuna.
I'm the one in.
Hakuna mtu mwingine ambaye tena mfalme anaweza heshimu. Ni mimi tu. Ni mtu ya mkono ya mfalme.
And Haman responded and told the king, to a man that the king would want to honor, let the purple robe, the best of all that the king has wore, let it be put on that man.
Na
Then the horses that the king himself has rode on, that man, then he should be taken around the court and let everybody celebrate that man.
Hamani akamjibu akamwambia mfalme, unaona huyu mtu ambaye unamheshimu kabisa, wacha avalishwe nguo ya kifalme, alafu apewe farasi ya kifalme, atembeage akienda nayo round, watu wakimuone, akienda round akisikia vizuri, watu wamuone vizuri.
And the king said, quickly,
Na mfalme akasema haraka, haraka,
quickly, let it be done to Mordecai the Jew.
hiyo afanyiwe Mordekai, eh? Afanyiwe Mordekai,
Let it be done to Mordecai the Jew.
hiyo ifanyiwe Mordekai sasa hivi.
How?
Aje
Let it be done to Mordecai.
hiyo ifanyiwe Mordekai.
He was so furious, but he had to do what he would do.
Alikuwa amekasirika,
told to do.
Lazima angefanya kile ambacho ameambiwa aende afanye.
So he did that whatever, and Mordecai was honored and everything. You see, the man that he had plotted to kill. In fact, he had arranged for Mordecai to be killed. He had even prepared some gallows where he would want to hang Mordecai.
Ni mtu ambaye alikuwa ameshaandaa aende auawe, ni mtu ambaye alikuwa ameshampangia vyema aenda mpaka ameshatengeneza kitu ya kunyongewa, alikuwa anataka anyongwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But today, Mordecai is honored.
Lakini leo sasa Mordekai anaheshimiwa hadi
And he went back home. What Haman went back home to his wife and children and told, you know what has happened?
na Hamani akarudi nyumbani kwa familia yake akamwambia, ai, ai, unajua nini imefanyika?
Inakuwa sana.
Nini imefanyika hii?
I was the one deserving.
Mimi ndio nilikuwa nafaa nihitaji kuheshimiwa,
But Mordecai, the one that was supposed to die,
lakini Mordekai alikuwa anafaa kufa.
is the one that has been exalted.
Mordekai tena ndiye ameheshimiwa, ati yeye ndiye ameheshimiwa.
Is the one that has been exalted. It frustrated him.
Ai, ilimkufisa roho sana.
Nevertheless, he had to go back for the dinner. Esther had invited them for another dinner, so he had to go for another dinner again.
Na tena Esther akawa amewalika kwa chajio kingine, kwa hivyo lazima angeenda, lakini alikuwa amekasirika sana.
And this is now when Esther revealed to the king what he wanted.
Na huu wakati ndio sasa mfalme Esther akamwambia mfalme kile ambacho kilikuwa kimeshachorwa.
After the dinner,
Baada ya kukula,
the king was so pleased and he told Esther, now tell me what you want. What is this that you want? Even half of my kingdom, I'm going to give it to you.
mfalme alikuwa amefurahi na alikuwa ameshiba na alikuwa anauliza Esther, unataka nini? Niambie hata nusu ya ufalme nikupe sasa hivi.
I'm going to give it to you.
Nitakupa sasa hivi.
And now Esther told the king, there is a letter that went ahead
Na Esther akamwambia mfalme sasa, kuna barua ambayo ilienda mbele
that all the Jewish population was supposed to be killed,
kwamba Wayahudi wote wapate kuuawa,
myself being amongst them.
mimi nikiwa mmoja wao.
And that was the plot of Haman,
Na hiyo ilikuwa njama ya Hamani.
the son of the Agagite. Haman was an Agagite. That was his race.
Hamani alikuwa Mwagagi, hiyo ndio ilikuwa kabila yake.
So Esther told the king, please, if it pleases you, let the Jews together with myself live.
Kwa hivyo Esther akaambia mfalme, wacha tuache sisi Wayahudi tuache tuishi.
Let us live.
Wacha tuache sisi tuishi.
Give us an opportunity to live.
Tupe nafasi ya kuishi.
And the king was pleased.
Na mfalme akawa amefurahi.
He said
Na akasema
that the Jews have to live.
kwamba Wayahudi lazima waishi.
And another letter was written to revoke the first one that Haman had written.
Na barua nyingine ikaandikwa ili iende ikafutilie mbali ile ambayo Hamani alikuwa ameandika.
And you know what happened?
Na unajua nini kilifanyika?
The king was so furious again
Mfalme alikuwa amekasirika sasa, ambaye hangeweza kulala sasa,
that he couldn't sleep until when he ordered that let Haman be hanged on the same gallows that he had prepared for Mordecai.
mpaka wakati alipotoa amri akasema wacha Hamani aende anyongwe kwa hiyo kinyongo alikuwa amewekea ya Mordekai,
The same gallows he had prepared.
hiyo kinyongo ambayo alikuwa ameandaa.
That is where Haman was hanged.
Hapo ndipo Hamani alinyongwa.
And that is how deliverance came for the children of Israel.
Na hivyo ndivyo ukombozi kawajia Wanaisraeli.
So when you look at this book of Esther,
Kwa hivyo unapotazama hii kitabu ya Esther,
there are no recorded miracles like the Red Sea or fire from heaven.
hamna miujiza ambayo yaliandikwa kama miujiza ambayo yalifanyika katika Bahari Nyekundu.
Praise the Lord. Like the Red Sea or fire from heaven.
Kama Bahari Nyekundu ama moto kutoka mbinguni.
Yet every event was divinely arranged.
Lakini kila hatua kilikuwa kimetengenezwa kiroho.
Divinely arranged.
Kilikuwa kimetengenezwa kiroho.
You see Esther becoming the king, the queen.
Mnaona Esther akiwa malkia,
Mordecai overhearing the plot of the assassination of the king.
Mordekai akawa anasikiliza ile njama ambayo wametengeneza,
The king having sleepless night.
mfalme akikosa kulala usingizi,
And eventually Haman's downfall.
na basi Hamani kufa kwa Hamani.
All these reveal God's invisible hand.
Haya yote yanaonesha mkono wa Mungu,
God's invisible hand.
mkono wa Mungu isiyoonekana.
All of these events,
Haya mambo yote
they are revealing to us that God was working behind the scenes.
yanatudhihirishia kwamba Mungu alikuwa anatenda kazi nyuma ya pazia.
God was working behind the scenes.
Mungu alikuwa anafanya kazi nyuma ya pazia.
Now listen to me.
Nataka nisikize sasa.
In Christ,
Ndani ya Kristo,
believers also learn that God works quietly through circumstances.
waumini pia wanakuja kujua kwamba Mungu anafanya kazi nyuma ya pazia kupitia Changamoto.
God works quietly
Mungu anafanya kazi chini ya maji kupitia mahatua, kupitia mahatua.
through circumstances. Through circumstances. At times, Jesus may seem silent in our suffering.
Kuna wakati Yesu Kristo anaonekana kwamba amenyamaza kwa mateso yetu.
He seems silent in our suffering,
Inaonekana kana kwamba Yesu amenyamaza kwa mateso yetu,
but heaven is still moving on our behalf.
lakini mbingu bado zinatembea kwa ajili yetu.
At times, it seems like God is silent.
Kuna wakati inakaa kwamba Mungu amenyamaza,
It's like he doesn't know what we are going through.
inakaa kana kwamba Mungu haelewi kile ambacho tunapitia.
It's like he's not concerned.
Inakaa kama ni kana kama Mungu hahusishwi, kana kama Mungu hahusishwi.
It's like he's not concerned. But we have to know that the entire heaven is still moving on our behalf.
Lakini lazima tujue kwamba mbingu yote bado inatembea kwa ajili yetu.
All things are working together for good.
Kila kitu kinatendeka kwa ajili ya wema wetu.
All things are working together for good.
Kila kitu kinatendeka kwa ajili ya wema wetu.
Provided you are in Christ.
Ijapo
Ili mradi, provided you are in Christ,
ili mradi tu uko ndani ya Kristo. Ili mradi tu uko ndani ya Kristo.
all things are working for good
Kila kitu kinafanya kazi kwa wema wetu, kwa wema wako.
for you. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Jesus on the cross, Jesus on the cross, he appeared defeated.
Yesu pale msalabani, Yesu pale msalabani akaonekana kushindwa, akaonekana kushindwa.
He appeared defeated. And I'm sure everybody will look at Jesus on the cross and will say it is done with him.
Na nina hakika kila mtu angeweza kumwona Yesu pale msalabani na anasema, ah, yule ameishiwa.
That is why even the disciples cried.
Na ndio maana hata wanafunzi wakalia, wanafunzi pia wakapoteza imani, wakapoteza tumaini.
They had even lost hope. They had lost hope. Even her mother cried.
Hata mama yake akalia, mama yake akalia.
Her mother cried. And even Jesus saw her mother cry
Hata Yesu akamwona mama yake akilia.
when he was on the cross.
Akiwa alipokuwa pale msalabani, aliona mama yake akilia, na akamtazama Yohana, na akamtazama Yohana, na akamwambia Yohana,
He saw her mother cry. And he looked at John. He looked at John. And he told John, behold your mother.
mtazame mamako, mtazame mamako, mtazame mamako.
Behold your mother. Behold your mother. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And he also looked at his mother.
Na akamtazama mamake, akamwambia mamake, mtazame mwanao.
And he said, behold your son. In other words, Jesus committed John, her mother to John,
Kwa njia nyingine, Yesu akamkabidhi mamake kwa Yohana,
that tried to console her.
ili ajaribu kumtia moyo,
Try to console her because it looked like Jesus was defeated.
kwa sababu inaonekana kwamba Yesu alikuwa ameshindwa, ilikuwa inaonekana ameshindwa,
It seemed like he was defeated. Yet God was accomplishing salvation through that very moment.
lakini Mungu alikuwa anapitisha wokovu kupitia wakati huo.
God was accomplishing salvation through that moment.
Mungu alikuwa anakamilisha wokovu kupitia wakati huo.
So what looked like defeat became victory.
Kwa hiyo kile kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kushindwa kilifanya ushindi.
Oh, glory to God. What looked like defeat was an avenue of victory.
Kile kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kushindwa ndio kilikuwa ushindi.
What looked like defeat was an avenue of victory.
Kile kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kushindwa ndio ilikuja ikakuwa ushindi kubwa.
Jesus was accomplishing the work of salvation.
Yesu alikuwa anahitimisha kazi ya wokovu.
He was accomplishing the work of salvation.
Alikuwa anahitimisha kazi ya wokovu.
So I have some good news for us here.
Kwa hivyo ninayo habari njema sisi kwetu.
What looks like defeat in your life
Chochote ambacho kinaonekana kushindwa kwa maisha yako, hapo ndipo kuna ushindi wako.
is your avenue of victory. Is your avenue of victory.
Hiyo ndio chanzo cha ushindi wako.
It may look like God is not seeing.
Inaweza kuwa inaonekana kwamba Mungu haonekani.
It's like God is not working things.
Inaweza kuwa inaonekana kwamba Mungu ni kana kwamba hafanyi kitu.
But right behind the scenes, God is working.
Lakini nyuma ya pazia, Mungu anafanya kazi.
Right behind the scenes, God is working.
Nyuma ya pazia Mungu anafanya kazi.
When it looks like you have been defeated,
Inapoonekana kwamba umeshindwa,
that is when your victory is being arranged.
hapo ndipo ushindi wako unatengenezwa.
When it looked like the Jews were defeated,
Wakati ilikuwa inaonekana kana kwamba Wayahudi wameshindwa, Wayahudi wameshindwa,
the Jews were defeated. That is when God was preparing Esther because of their victory.
hapo ndipo Mungu alikuwa anamwandaa Esther ili kwa ajili ya ushindi wao.
At the time that we are supposed to die,
Wakati walikuwa wanakaa wanafaa kufa, walikuwa wanafaa kukufa, walikuwa si wakati sisi tulikuwa tunafaa tufe,
at the time that we were supposed to die, when we were supposed to die, when we were supposed to die,
wakati tulikuwa tunafaa tufe.
the Bible says the wages of sin is death.
Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu Ni uzima wa milele kupitia mwanawe Yesu.
The wages of sin is death. But the gift of God is eternal Life through Christ Jesus. So when we were supposed to die,
Kwa hivyo wakati tulikuwa tunafaa tufe,
the wages of our sin was death.
mshahara wa dhambi yetu ulikuwa kifo, lakini wakati wa kushindwa Mungu akatupa ushindi ndani ya Kristo.
But at the point of defeat, God gave us life in Christ Jesus. God gave us life
Mungu akatupa uzima ndani ya Kristo.
inside Christ. So listen to me.
Wewe nisikilize, sisi si washindwa, sisi si washindwa.
We are not the defeated. We are not the defeated. It may look like we are defeated today.
Inaweza kana kwamba tumeshindwa leo.
Circumstances may talk
Tukio zinaweza kuwa zinaongea zikakwambia kwamba wewe umeshindwa, lakini nataka ujue hii, wakati inakaa kwamba umeshindwa,
and tell you that you are the defeated one. But not this. When it looks like you have been defeated, that is when victory is prepared for you.
hapo ndipo ushindi inatengenezwa kwako, hapo ndipo ushindi umetengenezewa.
That is when victory is prepared for you. Rise up on your feet, somebody.
Nataka tusimame kwa miguu yetu, mtu tusimame kwa miguu yetu.
Rise up on your feet. There is so much I would want to say.
Kuna mambo mengi ambayo ningependa kuambia, kuna mengi ambayo ningependa kuambia,
There is so much I would want to say. But time may not allow.
lakini muda haingeweza kuturuhusu, muda haingeweza kuturuhusu.
Time may not allow. Everything works for good.
Kila kitu kinatenda kazi kwa wema, kila kitu kinatenda kazi kwa wema.
Everything works for good. I know I'm speaking to somebody today.
Najua nimekuwa nikiongea na mtu leo, nimekuwa nikiongea na mtu leo.
I've been speaking to somebody today. You have gone through confusion in life.
Umepitia changamoto mengi na kuchanganyikiwa kwa maisha yako.
You are trying to ask yourself that what is the way forward?
Unajaribu kujiuliza, nitapitia wapi sasa?
What is the way forward?
Ni njia gani mbadala?
Where is my hope?
Tumaini langu liko wapi?
And it looks like you have been defeated.
Na inakaa kana kwamba umeshindwa, inakaa kana kwamba umeshindwa, lakini ninaye habari njema kwako leo, ninaye habari njema kwako leo,
It looks like you have been defeated. But I have some good news for us today. I have some good news for us today. That when it seems like we are defeated,
kwamba wakati inakaa kwao tunashindwa, hapo ndipo ushindi inatokea, hapo ndipo ushindi inatokea, ushindi inatokea.
suddenly victory. Suddenly victory. Suddenly victory. The Bible says in 1 Corinthians chapter 15 and verse 58
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa 58 kwamba tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, ashukuriwe Mungu na ashukuriwe Mungu ambaye anatupa ushindi.
that thanks be to God. Thanks be to God. Ashukuriwe Mungu. Thanks be to God who give us victory. That is from verse number 56 to 58.
Kuanzia mstari wa 56 to 58
In verse 56, he says, thanks be to God who gives us victory in Christ.
na mstari wa 56 anasema ashukuriwe Mungu ambaye anatupa ushindi, anatupa ushindi ndani ya Kristo.
He gives us victory in Christ. In another scripture, he says
Kwa maandiko mengine anasema
that he makes us to walk in triumphal procession.
kwamba anatufanya tutembee kwa ushindi kila wakati,
He leads us in triumphal procession.
anatufanya tutembee kwa ushindi kila wakati.
In other words, he leads us in victory after victory.
Kwa njia nyingine anatuelekeza kutembea kwa ushindi, kutoka kwa ushindi kwenda kwa ushindi, kutoka kwa ushindi kwa kiwango, kwa ushindi kwa kiwango kingine.
From one level of victory to another. From one level of victory to another. Even as a church, as the Church of Christ, it may look like we are defeated.
Hata kama kanisa, hata kama kanisa ya Kristo inaweza kaa kana kwamba tumeshindwa, lakini wacha nikueleze kwa habari njema ni kwamba sisi hatujashindwa, sisi hatujashindwa.
But let me tell you, the good news is that we are not defeated. We are not defeated. Thanks be to God who leads us in triumphal procession.
Ashukuriwe Mungu ambaye anatuelekeza kwa ushindi.
So we are walking in victory.
Kwa hiyo tunatembea kwa ushindi, tunatembea kwa ushindi, tunatembea kwa ushindi, tunatembea kwa ushindi.
We are walking in victory. We are walking in victory. We are walking in victory. Close your eyes, somebody, and begin to walk in that victory.
Funga macho yako na uanze kutembea kwa ushindi, anza kutembea kwa ushindi.
Begin to walk in that victory. Speak that over yourself.
Nena hiyo kwa uzima, jinenee, jinenee,
Speak that over yourself. Speak over that yourself. Declare that I am walking in victory.
nena kwa maana tembea kwa ushindi.
I am walking in victory.
Bali tembea kwa ushindi, ninatembea kwa ushindi, ninatembea kwa ushindi, ninatembea kwa ushindi.
I am walking in victory. I am walking in victory. I am not defeated. I am not defeated.
Sitaweza kushindwa, sitaweza kushindwa,
I am not defeated. I do not give up in life. I do not give up in life.
sitaweza kujipa moyo, sitaweza kutupa tumaini.
I do not give up in life. I am walking in victory.
Natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika maisha yangu, kwa maisha yangu natembea kwa ushindi, kwa maisha yangu natembea kwa ushindi.
I am walking in victory. I am walking in victory. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In my life. In my life. I am walking in victory. In my life. I am walking in victory. I want to see somebody walking.
Nataka nione mtu akitembea, nataka nione mtu akitembea.
I want to see somebody walking. You are walking into your victory.
Mungu atembee kwa ushindi, mtu atembee kwa ushindi, mtu atembee kwa ushindi.
You are walking into your victory. You are walking into your victory. You will remember today.
Utakumbuka leo, utakumbuka leo jinsi Esther, jinsi Esther, Mungu anatengeneza, Mungu anamtengeneza mtu ambaye atakuwa mtu wako Atakusaidia
You will remember today. Just like Esther. Just like Esther. God is arranging somebody. God is arranging somebody who will be your destiny helper. Who will be your Destiny helper. Just like the way he prepared Esther.
jinsi Yesu alivyotengenezwa.
God is preparing somebody who will hold your hand and take you into a destiny.
Mungu anamwandaa mtu ambaye atakushika mkono, atakutekeleza, atakutekeleza.
And take you into a destiny. God uses men.
Mungu anatumia watu, Mungu anatumia watu, Mungu anatumia watu.
God uses men. God uses men. And God has prepared a man for you.
Mungu amekutengenezea mtu, Mungu amekutengenezea mtu, atakutumia, atamtumia kukuinua katika jina la Yesu.
God has prepared a man for you. He will use him. He will use him to take you to your destiny. In the name of Jesus, you are not defeated.
Wewe hujashindwa, wewe hujashindwa, wewe hujashindwa, wewe hujashindwa.
You are not defeated. You are not defeated. You are not defeated. You walk into your victory.
Unatembea kwa ushindi, wewe unatembea kwa ushindi, unatembea kwa ushindi.
You walk into your victory. You walk into your victory. I am walking into my victory.
Ninatembea kwa ushindi wangu, ninatembea kwa ushindi wangu, ninatembea kwa ushindi wangu.
I am walking into my victory. I walk into my victory. Where there was darkness,
Pale ambapo kulikuwa na giza,
suddenly there is light.
mwangaza unatokea, mwangaza unatokea, mwangaza unatokea.
There is light. There is light. Where there was confusion in the life of somebody, where there was confusion in the life of somebody, clarity is given to you.
Mahali kulikuwa na kuchanganyikiwa kama katika maisha ya mmoja, mahali kulikuwa na kuchanganyikiwa katika maisha ya mmoja, uhakika unaonyesha, uhakika unaonyeshwa, unaonyeshwa uhakika.
Clarity is given to you. Clarity is given to you. You know what to do.
Utajua kile ya kufanya, utajua kile ya kufanya, utajua kile ya kufanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
You know what to do. You know what to do. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The Bible says that they that wait upon the Lord,
Biblia inasema kwamba wale ambao wanamtegemea Mungu, au wale ambao wanamtegemea Mungu,
they that wait upon the Lord, they shall mount up like eagles.
watapaa juu kwa anga,
They shall mount up like eagles.
watapaa kama tai, watapaa kama tai.
They shall mount up like eagles. Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. You will mount up like an eagle.
Utapaa kama tai,
You will walk out of this service today like an eagle.
utatoka kwa ibada hii kama tai, kwa sababu hicho ndio maana Kristo alikufa.
Because that is what Christ died to give you. That is what Christ died to give you.
Hiyo ndio Kristo ambaye amekupa, na watu watakuona
And people will see you. And they will see the light of the glory of God.
na wataona mwanga wa Mungu, wataona mwanga wa utukufu wa Mungu.
They will see the light of the glory of God. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Be glorified.
Baba, tukuzwa.
To somebody that was sick, you had infirmity in your body.
Kwa mtu ambaye alikuwa mgonjwa, kulikuwa na magonjwa kwa mwili wako, kulikuwa na magonjwa kwa mwili wako.
You had infirmity in your body. I command healing upon you right now.
Ninatamka uponyaji kwa maisha yako, natamka uponyaji sasa hivi,
I command healing right now. Healing in your body.
uponyaji kwa mwili wako.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, nakushukuru, tukuzwa milele, Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Be glorified. Be exalted. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen.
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 Amina.
Shall we give a mighty hand clap unto the Lord?
Tunaweza toa tunapiga makofi mazuri kwa Mungu, tupigie Mwenyezi makofi mazuri.
A mighty hand clap unto the Lord. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Glory to God. Glory. You can be